Mtazamaji wa Nyanga Sport TV, uwanja wa Mau A kulikuwa na mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Ni dabi ya watoto wa Jang'ombe ambapo kulikuwa na Tola Combine dhidi ya Jang'ombe All Star, ambapo mastaa kibao wa Kizanzibari wakishuhudia kuwepo katika uwanja huu, ambapo mchezo umevuta hamasa nyingi sana, wa mashabiki wamefurika katika pembe zote za uwanja huu. Nimebahatika kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa Tola Combine ambapo mchezo huu umemalizika kwa bao 1-0, wameweza kushinda Tola Combine dhidi ya Jang'ombe All Star. Nipo na mlinda mlango wa nchi, nipo na mlinda mlango wa Tola Combine kwa siku ya leo, si mwingine ni Salula. Salula, mchezo kiujumla ulikuwaje?
Jambo la kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia kucheza mchezo huu salama wasalimini. Jambo la pili, sipasi kujitambulisha kwa sababu hapo awali mtangazaji ameshanitambulisha. Kiukweli kwa ujumla mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri na mchezo ambao una hamasa dhidi ya Jang'ombe All Star kwa Tola Combine. Mimi ni kama mchezaji wa Tola Combine na ni goalkeeper au mlinda mlango wa timu ya Tola Combine. Naweza nikasema mchezo kwa ujumla mchezo mzuri ambao una hamasa, na tumeona washabiki jinsi gani wana hamasa Zanzibar kwa ajili ya michezo dhidi ya michezo mingine tofauti, naweza nikasema hivyo. Na mchezo huu naweza kusema umeamsha kidogo, umehamasisha baadhi ya wachezaji na baadhi ya washabiki kuamka kwa ajili ya mechi tofauti. Inawezekana kucheza mechi nyingine tofauti zaidi ya hii. Kwa hiyo naweza kusema mchezo kwa ujumla ni mchezo mzuri na tumefurahi licha ya kuwa tumepata ushindi, lakini naweza kuwapongeza timu zote mbili, timu yangu na timu nyingine Jang'ombe All Star imecheza vizuri, bali mchezo ni mchezo, lazima ukubali matokeo, kuna kushinda na kufungwa na kudraw, lakini mechi hii lazima alikuwa apatikane mshindi kwa sababu ni mechi yenye dau yenye pesa milioni 2 zinagombaniwa. Kwa hiyo naweza kusema natoa pongezi kwa wachezaji wote wenzangu na wachezaji wa Jang'ombe All Star. Pia natoa pongezi kwa washabiki wa Zanzibar wote kuja kushiriki, wasiwe na pressure, hii ni michezo na mchezo iko tofauti. Kufungwa ni jambo la kawaida katika mchezo, wasiwe na pressure. Najua ana pressure ya mchezo na hii mechi hii haije kuchezwa, ni mechi ambayo ndio kwanza mara ya kwanza kuchezwa kuundwa combine hizi mbili. Kwa hiyo naweza kusema nimefurahi zaidi, na wasishtuke wala wasiingie stress kwa mechi hii. Naweza kusema wasiingie stress, huu ni mpira. Na naweza kucheza mechi nyingine akawini zaidi ya goli moja. Kwa hiyo nasema asanteni washabiki na wachezaji wenzangu kwa ujumla, shukrani.
Nikushukuru sana Salula.
Okay, asante sana.
Naam, huyo alikuwa ni mlinda mlango wa Tola Combine kwa siku ya leo ambapo ameweza kuondoka kifua mbele kwa bao 1-0. Labda nisogeze mic yangu kwa mchezaji mwingine wa Tola Combine ili kuweza kufahamu mawili matatu juu ya mchezo huu ambao umefurika kwa mashabiki wengi kweli kweli. Mashabiki ni lukuki katika uwanja huu, lakini dakika 90 zimemalizika, Tola Combine bao 1 na Jang'ombe All Star hawakufanikiwa kupata chochote. Usiondoke, bado nipo na wachezaji wengine wa Tola Combine pamoja na upande wa Jang'ombe All Star. Mpenzi mtazamaji, maiki yangu nimeisogeza kwa beki Kisiki kwa siku ya leo. Naweza kusema kwamba kwa mchezo wa leo basi kama kuna ile man of the match, mimi kura yangu namtuma Ibra Baka, ambapo leo ameonyesha kiwango cha hali ya juu kuweza kukaba vyema pale nyuma akishirikiana vizuri na beki nzima ama crew nzima ya mabeki kwa upande wa Tola Combine. Mwisho wa siku ameondoka na ushindi wa bao 1. Ibra Baka, mchezo kwa ujumla ulikuwaje?
Mchezo kimjumla ulikuwa mzuri sana, lakini mwisho inaonekana kwamba ilikuja ile pressure kubwa ya mpira ya mchezo, kwa sababu ilikuwa tayari mashabiki ilikuwa wanaanza kukera katika eneo la uwanja na timu pinzani kiujumla ilikuwa kidogo panic ilikuwa zipo mara kwa zipo juu, hata kwetu sisi ilikuwa panic zipo, lakini nashukuru kwamba mechi imetoka imeenda salama, tumemaliza salama, japokuwa tumeweza kuibuka na ushindi wa goli moja. Nashukuru kwa hilo, na pia nawapa pole wenzetu kwa kupoteza mechi, lakini ni mechi za kawaida, tusichukulie kwamba mpaka nje kwa tunachukiana. Ni mechi za kirafiki na kuweka burudani kwa mashabiki zetu, kwa sababu tunapenda mpira Zanzibar. Leo ni sikukuu ukiangalia, lakini ukiangalia wingi wamekuja hapa sikukuu yao, umeona? Kwa hiyo ni watu ambao wanapenda mpira na mimi nimeona burudani. Nashukuru sana kwa kusupport pamoja, na mimi tutafanikiwa katika malengo yetu.
Nikushukuru sana.
Asante sana Max.
Naam, huyo ni nahodha kwa siku ya leo katika upande wa Tola Combine. Ndio hivyo, kama ulikuwa ukishuhudia mchezo huu kwa siku ya leo, basi hakuna shaka yoyote kura yangu kama nilitupa kwa man of the match kwa Ibra Baka, basi na wewe unaweza kusarifu ukweli huu. Bado tupo katika uwanja wa Mau A kuweza kufahamu mawili matatu juu ya mchezo huu wenye dau la milioni 2 ambapo Tola Combine wamefanikiwa kuchukua kitita hicho cha shilingi milioni 2.
Nimepata fursa pia kuzungumza na mmoja kati ya wachezaji wa Jang'ombe All Star, lakini kabla ya mchezo wa leo ni kupongezwa kwa kuweza kutoa kile kiatu cha dhahabu, ingawa mambo ndio hivyo ya zawadi.
Asante, asante.
Naam, nipo na mfungaji bora wa ligi kuu kwa msimu huu ambaye anafahamika kama Ibrahim Hamadi Hilika, lakini simple tunaweza tukasema ni Hilika. Hilika, tumekuona upande wa Jang'ombe All Star kwa siku ya leo, lakini ndiyo mambo hivyo, dakika 90 zimeamua mkitoswa kwa bao 1-0. Mchezo kwa ujumla unaonaje?
Kwanza nashukuru Mungu kwa kumaliza mechi salama, na pia nashukuru sana washabiki waliokuja kutusupport kwenye mechi hii. Kwa hiyo tumecheza mechi matokeo matatu, kwa hiyo leo ilikuwa series yetu.
Si riski yenu, lakini inaonekana mlikuwa mmesheheni wachezaji wa kutosha katika kikosi chenu. Kitaswira kabla ya mchezo tuliona kwamba kuna kila sababu ya kuweza kushinda. Wapi labda unahisi kwamba mambo hayakuwa sawa?
Mimi naamini nafasi tu tumepata, tumeshindwa kutumia. Wao wamepata nafasi moja, wametumia hiyo hiyo, ndio ilichotufanya mechi ya leo tukapoteza.
Nikushukuru sana mfungaji wa ligi kuu ya Zanzibar, Ibrahim Hilika.
Fresh poa.
Naam, huyu alikuwa ni Ibrahim Hilika ambapo naye aliongea machache juu ya kile kilichotokea katika uwanja wa Mau A. Basi nikwambie kwamba bado tupo kuweza kuhakikisha mawili matatu kwa upande wa mashabiki. Nipo na kocha Rich ambapo hapo kabla ameniambia kwamba hana jezi yoyote kuonyesha upande aliyopo. Yeye ni mtoto wa Jang'ombe, kwa hiyo timu zote zimetoka Jang'ombe, yeye ni mpenzi wa Jang'ombe. Kwa hiyo furaha mote mote. Kocha Rich, umewepo na umeshuhudia mwanzo hadi mwisho ukiwa shabiki wa mpira, ukiwa mdau wa soka, ukiwa kocha ama mwalimu pia, labda mchezo kwa ujumla ulionaje?
Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kwamba kuweza kufika uwanja wa Milestone kuangalia mechi, na pia nakushukuruni nyinyi Nyanga Sport TV ambao kwa kuweza kuniona kwa muda huu hapa tukafanya mahojiano mawili matatu. Mechi nimeiona, mechi ilikuwa nzuri kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa ni wenyewe wanasema kwamba ina competition nzito ya aina yake, kwa sababu ni watoto wote wa Jang'ombe. Na bidi kila mmoja anataka kuonesha ufundi wake, huku kuna watoto ambao wanacheza Zenji na kuna watoto ambao wanacheza Dar es Salaam, na bidi tayari kwamba kila mmoja anataka kuonesha jinsi ya kipaji chake ambacho alichokuwa nacho.
Kocha Richi, tukizungumzia soka kiujumla Zanzibar, ukiwa kama mwalimu, tuchukue katika nafasi ya walimu, umeona kwamba mashabiki wamefurika kweli kweli, ni kitu ambacho ni kigeni kuweza kuona katika ligi kuu ya Zanzibar. Labda unahisi nini hasa hamasa mashabiki kufika katika ndondo kuliko ligi kuu ya Zanzibar?
Hamasa ya ligi kuu ni ndogo zaidi, kwa sababu unakuta kwamba timu ambazo hazina washabiki na timu ambazo zenye washabiki ni wachache kabisa. Inabidi mwamko wenyewe wa ligi unatakiwa uwe mkubwa ili tuweze kufikia level kama hii hapa. Na tayari kwamba ukiona kama dabi ya timu ya taifa Jang'ombe na Jang'ombe Boys, nadhani unaweza kukuta watu kuliko hata huu. Inabidi tunatakiwa watu kama wale tuwarudishe katika ligi ama wacheze ligi ili waonekane zaidi, kuonekana uwezo wao na kipaji chao zaidi, kwamba kuleta hamasa ya ligi ya Zanzibar.
Nikushukuru sana, lakini kabla ya hapo kuna swali la uchokozi. Siamini kama hakuna mapenzi yoyote kwa timu yoyote, labda ungetuambia bwana.
Mimi zote timu zangu.
Asante sana.
Asante, nashukuru.
Naam, huyo alikuwa ni shabiki ama pia unaweza kusema mwalimu Richi, kocha huyo ambaye naye amezungumza machache kwa niaba ya mashabiki. Basi nikwambie kwamba tulikuwa katika uwanja wa Mau A kati ya dabi ya watoto wa Jang'ombe, Kombaini ya Tola pamoja na Jang'ombe All Star, ambapo mchezo huo umemalizika kwa timu ya Tola Combine kuweza kuondoka na ushindi wa bao 1-0, hivyo kuweza kunyakua zile milioni 2 dau ambalo limewekwa makubaliano kwa timu zote hizi mbili. Nikwambie tena sina la ziada katika uwanja wa Mau A. Mimi ni Saka Mohamed, nyuma ya kamera ni Mundhir Al-Khudheri. Tukutane tena siku nyingine.